Msanii wa Bongo Flava mwanadada Mama Maila Gigy Money amesema kwamba kati ya bifu ya Diamond pamoja na Ali kiba, Ali kiba ndiye anayenufaika zaidi. Tunakwambia basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment and subscribe na kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Msanii bwana Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money ambaye mara zote amekuwa akiendelea kufanya hit songs ambazo zinaendelea kuburudisha watu, zinafanya basi watu wakongeke nyoyo zao kupitia mziki wa mwanadada Gigy Money. Amesema basi kwamba Ali kiba ananufaika zaidi na bifu la Diamond Platnumz kutokana tu na limekuwa ni bifu la aina gani, kwa sababu ni la tangu enzi na enzi, miaka na miaka, kwamba watu hapa wamekuwa hawaelewani na kila mmoja amekuwa akimzungumzia mwenzake kupitia basi maono ambayo si ambayo watu wengi walibidi wayasikie na vitu kama hivyo. So amesema kwamba Ali kiba ananufaika zaidi na bifu na Diamond, tunataka kukataa wapatane basi, kwani shida ni nini? Kuna mtu kamuulia mtu pale ndio ujue sio Simba na wala Yanga, wale ni wanamuziki tu na ambao sisi tunawapenda, tunawaheshimu na tunawasapoti kazi zao, ila wenyewe hawasapotiani kwa sababu wananufaika na lile bifu lao. Maneno hayo hapo basi aliweza kuyazungumza mwanadada Gigy Money. Tukumbuke kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ali kiba wamekuwa ni watu ambao mara zote wamekuwa hawaelewani. Hata tukirudi nyuma kidogo, juzi kati Ali kiba alikuwa nchini Kenya na aliweza kuulizwa vipi unaweza kufungua na wewe betting yako, akasema kwamba yeye hawezi kufungua kutokana tu na dini yake haimruhusu. Na alivyoulizwa mbona Diamond Platnumz ni Muislamu kama wewe, lakini ameweza kufungua hiyo mambo ya kubeta, akasema kwamba yeye hajui dini halisi ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona kabisa hapo kuna kitu ambacho kinaendelea, kwamba hapo wamekuwa ni mahasimu wa muda mrefu, kwa sababu tu wanafanya mziki wa aina moja na kila mtu basi anajiona yeye ndo king, mwingine anajiona yeye ndo Simba. So kunakuwa na ule mtafaruku kwamba kila mtu anataka kujiona yuko on the top, anafanya mziki mzuri, kwamba ana fan base kubwa na mashabiki wengi. Even though Ali kiba na Diamond Platnumz, mtu ambaye ameanza kufanya mziki ni Ali kiba, lakini Diamond ndo alifuatia. Lakini unaweza kuona basi ni kama kolabo za wasanii wakubwa wa nje, tumeona kolabo nyingi ameweza kuzifanya Diamond Platnumz, na vitu kama hivyo hapo. Na mziki basi hata katika vitu vya kuwa nominated tumeona mara nyingi Diamond Platnumz ndo amekuwa nominated, ni kutokana tu na mziki ambao wanaofanya na vitu kama hivyo hapo. So mwanadada Gigy Money bwana ameweza kusema kwamba mtu ambaye ananufaika zaidi kwenye hii beef kati ya hao wawili Diamond pamoja na Ali kiba, ni kwamba Ali kiba ananufaika zaidi na beef ambayo yuko na Diamond Platnumz. So kwa pia hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Vile basi hadi wakati mwingine, bye bye.